Naam, hii ambayo uko unasikiliza ni Amka na Baraka1 TV, ikiwa tarehe 20 za mwezi wa 11 mwaka ni 2025, majira ni saa 12 asubuhi saa za Afrika Kati, ikiwa saa 1 majira ya Afrika Mashariki, na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Na kwanza ni muktasari wenyewe wa habari za moto. Kivu ya Kusini, mapigano makali Walungu ya waka moto kati ya M23 Alliance Fleuve Congo RDF pamoja na Wazalendo, huku Maimingi ikirejea mikononi mwa Wazawaza na FARDC. Kinshasa, Urusi kuhusika katika kuimarisha vikosi vya FARDC na kuiwezesha kiufundi zaidi. Goma, Corneille Nangaa aongea sababu za yeye kujiunga na Alliance Fleuve Congo M23 na RDF. Na mkumbuka Operation Saidia Muzalendo bado iko inaendelea, na kama hujaungana na operation hii tumia namba ambazo unaziona kwa screen yako ili moja kwa moja uweze kuwasiliana na Baraka1 TV, na pia usikose kutembelea Mwangaza TV ambako utakutanana na matukio mengine ambayo yanazidi kurindima mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na tuanze na taarifa hizi kutoka huko maeneo ya jimboni Kivu ya Kusini, tarafani Walungu, ambako moto wa waka kati ya Wazalendo M23 RDF dhidi ya Wazawaza. Mapigano makali yamehusika tena kwa mara nyingine kati ya magaidi wa M23 na FARDC huku wakishirikiana na Wazalendo tokea hiyo majira ya saa 11 za alfajiri tarehe 19 za mwezi wa 11 2025. Vijiji vingi vya Walungu jimboni Kivu ya Kusini vimewezwa kukimbiwa na wananchi wake kutokana na machafuko ambayo yamezidi kuendelea kati ya makundi hayo mawili yanayopigania tarafani Walungu jimboni Kivu ya Kusini. Ndani ya Walungu Centre, wananchi wamekuwa wakisikiza kwa mbali milio ya silaha mizito pamoja na nyepesi nyepesi, huku maeneo ya Kaniola pia mapigano yakizidi kuendelea na kuleta hali ya sintofahamu kwa wananchi katika hayo maeneo. Mapigano hayo yameweza pia kusikika na kuvuruga usalama ndani ya tarafa ya Walungu. Sasa hivi ni vigumu kutoka ndani ya jiji la Bukavu kujielekeza Mugogo au kuelekea Walungu Centre kupitia barabara taifa nambari 2, ni kutokana na mapigano ambayo yanazidi kuendelea huko tarafani Walungu jimboni Kivu ya Kusini. Hali mpaka leo hii tarehe 20 imeonekana kuwa ya sintofahamu, sababu milio ya risasi ilikuwa ikisikika usiku kutwa. Wazalendo wamefanikiwa kurejesha Maimingi mikononi baada ya mapigano makali yaliyofanyika dhidi ya magaidi wa M23. Kutokana na hali ambayo inazidi kuendelea ya mapigano, wananchi 920 wamekimbia vijiji vyao tarafani Mwenga jimboni Kivu ya Kusini. Tukiachana na tarafa ya Walungu, tukielekea maeneo ya Mwenga, vijiji kadha wa kadha ndani ya utawala wa Burhinyi tarafani Mwenga jimboni Kivu ya Kusini wameweza kukimbia makazi yao kutokana na machafuko ambayo yako yanazidi kuendelea huko dhidi ya magaidi wa M23 na Wazalendo. Mapigano hayo ambayo yameweza kuripotia kati ya Wazalendo na magaidi wa M23 kutokana na wananchi wa hayo maeneo ya Burhinyi. Wanasema wananchi wa Burhinyi ndani ya groupment ya Ndoto na Luhuku wameweza kukimbia kuelekea maeneo ya Birala pamoja na Mudaha, ikiwemo pia Nirinja, ili kuweza kujihifadhi baada ya mapigano makali kati ya magaidi wa M23 na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku wakishirikiana na Wazalendo. Maduka yamefungwa, kila kitu kimekuwa hakiwezi kupatikana kutokana na machafuko hayo. Mapigano yamezidi kuendelea jimboni Kivu ya Kusini, huku magaidi wa M23 wakijaribu kuchukua vitongoji mbalimbali punde tu baada ya mikataba iliyosainiwa huko Doha kati ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na M23. Tukiachana na Walungu na tukijielekeza maeneo ya Masisi, vijiji vya Kasheke pamoja na Bituna vimeweza kuangukia mikononi mwa magaidi wa M23 baada ya mapigano makali hiyo tarehe 18 Novemba 2025. Hiyo tarehe 18 ya Novemba 25, baada ya mapigano makali ya mchana kutwa mida ya jioni, magaidi wa M23 waliweza kufanikiwa kuchukua vijiji vya Kasheke pamoja na Bituna ndani ya groupment ya Osso Banyungu tarafani Masisi jimboni Kivu Kusini. Magaidi hawa M23 walianzisha mashambulizi dhidi ya vikosi vya wazalendo pamoja na vikosi vya serikali asubuhi kutwa mpaka kufika jioni, wakafanikiwa kuchukua hivyo vitongoji viwili. Kutokana na ripoti ya hayo maeneo, wanasema magaidi wa M23 waliweza kuzivamia kambi za wazalendo na baada ya kuzidhibiti wazalendo waliweza kurudi nyuma maeneo ya Kahutu ili kuweza kuongeza nguvu wakishirikiana na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hali hiyo hiyo imesababisha wakahaji wa vijiji hivyo kuweza kujielekeza katika vijiji vya groupment ya Waloa Yungu ndani ya tarafa ya Walikale ambako hali ya kibinadamu hairidhishi. Hii ambayo uko unaisikiliza ni Baraka1 TV. Na baada ya taarifa hizo tuingie jijini Kinshasa ambako Urusi kuhusika kuimarisha FARDC na kuiwezesha kiufundi. Waziri wa mambo ya ndani Bwana Guy Kabombo Muadiamvita aliweza kuzungumza hiyo tarehe 19 za Novemba 2025 na ubalozi wa Urusi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bwana Karl Tikihaze. Mazungumzo yao yaliweza kuelekea katika kuweza kuimarisha uhusiano wao wa kijeshi kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na Urusi. Nchi hizo mbili ambazo kwa sasa zimekuwa zikitofautiana kimikakati, waliweza kuizungumza jinsi ya kuweza kuimarisha mahusiano yao ya pamoja, huku wakizungumzia kuheshimu haki za binadamu pamoja na kuimarisha jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC. Waziri wa Ulinzi wa Taifa aliweza kufurahia mazungumzo hayo na kusema ni mwanzo mzuri ili kuweza kuleta sura mpya ndani ya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwenye mazungumzo hayo yaliyofanyika jijini Kinshasa, waziri huyo Guy Kabombo Muadiamvita ameweza kuhakikishia kwenye vyombo vya habari kwamba serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iko tayari kuendeleza mazungumzo ya kimkakati ili kuweza kuimarisha jeshi la FARDC na kuliendeleza liweze kuwa jeshi la kisasa na lenye nidhamu pia na lenye hali ya juu katika uwanja wa mapigano. Dalili zinaanza kuonyesha kwamba Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inazidi kutafuta namna ya kujiimarisha. Waziri huyo huyo wa ulinzi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo aliweza kwenda huko maeneo ya Bamako ambako alikutanana na viongozi wa AES ikiwemo Burkina Faso pamoja na Mali na pia na Niger, nchi ambazo ni wa karibu na nchi ya Urusi. Kitendo hicho kitaweza kuipatia serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo sura mpya na hata kuweza kubadilisha namna vita inavyozidi kuendelea huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na hiyo ambayo unasikiliza ni Amka na Baraka1 TV na ni saa 12 saa za Afrika Kati, saa 1 majira Afrika Mashariki. Huko unasikiliza matangazo yetu ukiwa huko Australia, Canada, USA, Central pamoja na East Africa na wale wote ambao wako maeneo ya Afrika ya Kusini. Jide Kizenga Tembele, King Sele Kizabi Ayeba, Mashaka Ayamba, Dedone Buto, Tobiondo Kilamba Mao, Kashosi from Australia, Da Feza, Da Letitia, Da Irene, Da Asha wakiwa wanasikiliza Baraka1 TV ya Kisi Kandeke ya Simwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic na Makia Afrika Kusini. Na baada ya taarifa hizo, tukirudi jijini Goma ambako Corneille Nangaa aongea sababu za yeye kujiunga na Alliance Fleuve Congo M23 kupitia interview iliyofanyika ndani ya jiji la Goma. Bwana Corneille Nangaa ambaye ni mratibu wa Alliance Fleuve Congo ameweza kuzungumza mengi, huku akitaja Felix Tshisekedi Tshilombo kuwa ndiye chanzo cha yeye kuweza kuchukua silaha na kupigana ili kuweza kutetea haki yake. Bwana Corneille Nangaa kwa mara ya kwanza amethibitisha kunyang'anywa mashimo yake ya dhahabu huko maeneo ya Haut-Uele, huku akizingizia Bwana Felix Tshisekedi Tshilombo ndiye alisababisha yeye kuweza kuingia porini. Katika interview ambayo imefanyika jijini Goma, Corneille Nangaa anasema kwamba serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ameweza kumnyang'anya migodi yake ya madini, na hicho ndicho chanzo cha yeye kuweza kufanya kuingia porini kwa ajili ya kutetea haki yake, na akasisitiza kwanza endapo hata yeye leo akifariki, hata mtoto wake atachukua silaha ili kutetea migodi ya baba yake. Mengine zaidi, sikiliza ujumbe huu kutoka jijini Goma.
Pourquoi il m'a escroqué sa mine? C'est un escroc, M. Tshisekedi. Il a escroqué ma mine. Et ça, c'est clair. Là n'est pas le problème. D'ailleurs, Simango oyebi nini?
Escroquer.
C'est escroqué parce que je vous dirai prochainement circonstance nini azwa nini wana. C'est moi qui lui ai amené. Il dit, écoute, bauti kopesa nga ba sanction na ba Américain po natangi yo président alors que yo ozwaki te. Yo oyebi yango. Mais ba sanction nauti ozwa ezosala ke ba propriété na ngai bako naoriske nazanga yango. Salisa ngai mpona boye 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 boye. Apesi ba conseiller na ye bo tokosalisa yo. Kobanda wana ti lelo amoni ke non, ezalaki soki ya ndenge fo ye nde azwa yango. Et c'est ça le problème.
Yango yo mpe ozwi 500 kilo ya tangwiza.
Ça, ce n'est pas un problème. Non, non, ne me distrais pas parce qu'il n'y a pas de lien, madame. Tikana, c'est sa question parce que c'est très important. Ceci dit, je ne suis pas la seule victime. Oyo baza victime escroquerie à famille Tshisekedi. Vous voyez par la suite comment il a escroqué tout le monde. Taxe RAM, c'est une escroquerie qu'on a escroqué toute la population congolaise.
Toute la population.
Ceux qui 100 jours, c'est une escroquerie. Babimisi plus d'un milliard de dollars bakutango na réserve. Et ils ont fait ce qu'ils ont. Et ils clament partout que 80% ya misala basalaki ezalaki. Non. Hein? Et kokoma o lelo ozoka ba taux d'échange.
Taux d'échange, oui.
Non, je suis victime, mais c'est mon droit. Et puis ça, c'est pour na makambo etali mine, ça m'appartient. Eza lokola bandako na ngai ya Kinshasa. Ils ont pris toutes mes maisons. Bazui ba concession na ngai nyonso. Mais ça, ce n'est pas le droit. Ce sont mes biens. Et je lui ai dit personnellement, avant que je quitte, que non, ce que vous venez de faire, même si je meurs, mon fils le réclamera.
Na huo ndio mwisho wa matangazo yetu kwa asubuhi hii ya leo kutoka Baraka1 TV, na mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Mengine tukutanane majira ya saa 10 na majira ya saa 6, saa 9 pamoja na saa 12 za jioni kwenye mitazamo yetu.